Asubuhi mapema leo nilipigiwa na watu mbalimbali simu wakitaka kujua kama nimesoma clip iliyoenea mtandaoni ikihusu watumishi wanaofanya sherehe wakati huo wanajimwagilia drip zinazotumika kwa wagonjwa hospitalini. Ni kweli na mimi niliingia mtandaoni, na baada ya kuingia kule niligundua kwamba watumishi wale ni watumishi wa hospitali yetu sisi. Ni kitu cha kushangaza na kusikitisha. Na nilipopata hiyo taarifa na kuthibitisha, nipigia management ya hospitali na mkuu wa hospitali, katibu wa afya hospitali na meneja. Bahati nzuri kwa maelezo yao ni kwamba pia walikuwa wameshaiona clip hiyo. Sasa nilichokiagiza mimi ni kwamba watumishi hao wasimamishwe mara moja kazi, na barua tayari imeshaandikwa na imesaini, na mara moja waanze uchunguzi kuona tukio limetokea katika mazingira gani na kwa nini. Kwa haraka haraka nikiona ile clip ni kwamba tukio hili limetokea kwenye mazingira ya hospitali, tena ofisini. Kitendo hiki ni kinyume kabisa na maadili ya utumishi na hasa kwa kada ya afya. Nimeshawasiliana na mamlaka nyingine, mganga mkuu wa mkoa nimeshawasiliana naye, mganga mkuu wa halmashauri ya mji nimewasiliana naye, na baada ya kuamuru wasimamishwe kazi, nimeandika taarifa kwa umma kuwathibitishia kwamba tukio hili limetokea hapa kituoni kwetu na si Nyankumbu kama ambavyo mwandishi wa awali alivyokuwa ameitoa. Tunaomba radhi kwanza kwa niaba ya hospitali yetu kwa kile ambacho kimeenea mtandaoni na kuchafuliwa pia wenzetu wa vituo ambavyo havihusiki. Lakini mimi kama mkurugenzi naomba nithibitishie umma kwamba nimechukua hatua na nitaendelea kuchukua hatua mpaka hatua ya mwisho. Tutaomba ushirikiano na mabaraza mbalimbali ya usajili wa watumishi wa afya, na wao kwa nafasi yao naamini watachukua watakachukua wanaona kinafaa. Mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa nimeshawajulisha tayari na nimewapa tangazo langu hilo linalojulisha umma juu ya kilichotokea. Nitumie nafasi hii tena kuwaomba wananchi wote waliopitia clip hiyo na kuomba Wizara ya Afya, kituo kilichotajwa ambacho cha umma hakuhusika, kisichafuliwe kwa sababu ya wahusika wengine.
Kama alivyotangulia mkurugenzi wa kituo, leo asubuhi tulipata clip ya video ikionyesha wahudumu wa wafanyakazi wenzangu wakiwa kwenye video wakisherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya mwenzao za kituo cha wauguzi. Na watumishi hao kwa hatua ambazo tumechukua mpaka sasa, tumewasimamisha kazi watumishi watatu instantly, na wengine kabla ya kuchukua hatua nyingine tutakuwa tunafanyia uchunguzi. Na watumishi wao mmoja ni mfamasia msaidizi Elias na nesi Ian Hawa Omari na medical attendant Sada. Kwa hao kwa sasa tutakuwa tumewasimamisha kazi rasmi na wengine watakuwa chini ya uchunguzi. Na nadhani kuna aliyerekodi bado hatujampata, sababu naona kila mtu sasa anajaribu kuweka protective mechanism tusimpate, lakini hakika tuna CCTV cameras zote bado zina uwezo wa kutuonyesha ni nani na tutachukua hatua stahiki. Nafikiri hakuna taasisi inayoruhusu vifaa vyake vitumike kinyume na matumizi ambayo iliagiziwa awali.
Sisi kwetu ni kosa na tutalifungia macho, na ndio maana mpaka tunapoongea sasa hivi tayari hatua zimekwisha chukuliwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.